Msodakta mtazamaji popote pale ulipo, ni Shajara sehemu ya pili nikiwa na mgeni wangu Ruth Wangui Chege. Yuko hapa ndani ya studio mtazamaji. Ye pia kisa chake pia si cha kufurahisha vile, ni kisa cha kusikitisha na cha kutamausha, lakini anasema masaibu yake yalianza wakati wa ndoa yake. Karibu sana Bi Ruth.
Asante sana mtazamaji wangu, mimi naitwa Ruth Wangui Chege. Mimi ni mwanamke wa yatima na nakuwa nalea watoto walemavu. Mmoja ni brother yangu anaitwa Peter Ng'ang'a Chege na wa pili ni kijana yangu anaitwa John Dafa. Na nimepitia changamoto sana, hata kutoka nizaliwe ninapitia maisha magumu sana, kwa sababu ni vile tumelewa, nikatuma mimi niloleke nikiwa na miaka midogo sana, nikiwa 15 years.
Miaka mingapi?
Na kutoka niolewe nikiwa na mtoto watatu, nimepitia changamoto sana. Nikajipea nguvu ya kulea watoto kwa sababu mume wangu alikuwa anakunywa bangi, pombe, kila chochote. Kwa hivyo hakuna
Alikuwa na miaka mingapi mume wako?
bwana yangu alikuwa na miaka mingi sana kuniliko, kwa sababu ya vile nimekibishwa na maisha ya kulelewa boma iko na shida mingi. Nilikuwa nikitafuta mahali ya kupumzika ili niweze nijue kama mimi nitakuwa na amani ama nitakuwa na kupumzika kwa moyo. Wakati ule nimehama ama kutafuta mahali ya kukaa, ndio nimekutana na mtu ako na miaka mingi kunishinda. Hadi hapo ndipo ameniuliza na akaniolewa. Na wakati ule ameniolewa tulikuwa tukiishi maisha mazuri sana tukiwa na watoto watatu hivi.
Watoto ambao umewazaa wewe ama watoto wa mume wako?
Watoto ni yeye amezaa kwa sababu
Kwa ndoa yake nyingine.
nimeoleka, nilikuwa msichana mdogo kwa sababu sikukuwa na mtoto. Kwa hivyo watoto wote kutoka ule mkubwa na wa mwisho ni wa huyu bwana. Lakini nilikuwa nimevumilia sana na nikaona nitafutie watoto wangu makao kwa sababu nimezaa na sina mahali ya kutorokea.
Ulizaa na huyo bwana? Ulizaa na huyo bwana ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na umri wa miaka 15 hivi kwa sababu nimeoleka nikiwa na 15 years.
Ukashika mimba mwaka huo huo?
Mwaka huu mwingine nikapata mimba kwa sababu nimeoleka kwa mwaka 1994. Alafu 1995 nikapata mtoto wa kwanza kijana baba yake. Kwa hivyo ni wa kwanza ni baba yake, wa pili ni mama yake, wa tatu ni my father.
Hapo ulikuwa mjaanza kusumbuana?
Hakukuwa tukisumbuana sana sana.
Mlikuwa mnapendana sana.
Nikifika mtoto ule nimeitanisa mama yangu ule wa nne, shida ndio ilikuwa imeanza hapo. Na akaanza kukunywa kupindukia. Sasa akienda kupindukia hivi kuanza kuchanganya pombe, bangi, sangaa hivi. Na hapo ndipo alianza kutoa vita kila wakati, na kwa sababu misa hatukukuwa tunaishi na yeye. Yeye ni kukuja na kuja kwa sababu alikuwa akifanya kazi ya mjengo kila matauni huko Ruiru, huko Lunga Lunga. Lakini najikasa nikijua ya kwamba hata kama ninapitia kama vile mama yangu amepitia, mimi nitavumilia nilee watoto wangu. Na ndio nimeanza kufanya vibarua, nilipie watoto wangu kwa nursery, wanafukuzwa wakakosa kuingia stand 1 kwa sababu ya vile mimi ndiye nawapea chakula, nafasi.
Yeye alikuwa hawajibiki kabisa.
Sasa nikavumilia, sasa nikapata mimba ya hiyo last born yangu unaona hapo. Na hapo ndipo nikiwa na hiyo mimba, hiyo ndio vita imezidi sana. Kwa sababu alikuwa hata kunichapa, akikuta nimetafuta chakula, anachukua zote anarushia mbwa wa vijiji. Sisi tukaachwa bila chakula. Sasa kuna wakati atasema tuende kwa choo tuchote mafi tukule, kwa sababu chakula yote amemwaga. Na huyu mtoto tuende, kwa sababu anachukua chakula zote, anarushia mbwa wa vijiji.
Akachota.
Sasa kwa sababu hizo mbwa zilikuwa ikisikia sauti yake huko juu akitokea mahali anakuja, sina kibia sana kwa sababu imezoea, kwa sababu ni lazima ijue itakula.
Zinamfuata, zinamjua.
Na wakati ule anakuja, Sasa nikiwa na hiyo mimba ninasikiaga kitu hapa kwa kichwa kama moto, kama baridi, alafu nasikianga nikichomwa kwa sababu ya vile nastuka, nikasikia na hofu ni kama mtu ataona kitu.
Mm. Yaani ukimsikia tu mwili wako.
Nastuka tu. Na unajua kwamba niko na mimba ya huyu mtoto. Na wakati ule nimevumilia tu, na nipiga tu kunichapa chapa mpaka akaacha mimi si mahali pazuri.
Mm.
Sasa nakuanga nalazwa hospitali na kaadmitwa kwa sababu ya bado niko na mimba.
Na ukiwa na mimba bado. Mm.
Lakini kuna siku moja nilisikia maji inatoka.
Mhm.
Na nikajipea nguvu, nikaenda mpaka Gatundu hospitali.
Mhm.
Upo kwa maternity.
Ulikuwa umefika wakati wa kujifungua?
Haijafika.
Mm.
Ilikuwa na miaka 7 hivi.
Miezi.
Miezi 7.
Mm.
Nikaanza kwa sababu ya vile stuko na nini na kupiga kwa moyo, sida ikiwa kwa tumbo, mtoto hakukuwa akibadilika.
Mm.
Anakaa chini.
Mhm.
Na wakati ule nilienda huko kwa Gatundu hospitali maternity, nikaambiwa ni lazima nikae.
Mm.
Sasa nikikaa mtoto hakujipindua, anakaa tu.
Pendua. Mm.
Sasa
Ulimwambia mume wako?
nimemwambia niko kwa hospitali na nimeambiwa sitaenda nyumbani.
Mm.
Nitakaa huko kwa hospitali.
Akasema aje?
Na nikamwambia umejua watoto nimewaacha bila watu. Na unajua nilikuwa nikipewa kwa sababu ya damu kupiga juu, juu ya vile tunasubuana.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ninakaga nikipewa mtoto, yani hawajaachana sana, ni kama mwaka na mtoto, mwaka na mtoto.
Mm. Mhm.
Na wakati ule daktari aona naweza kufa mtoto akiwa ndani, hatoki, habadiliki.
Mm. Mm.
Hapo ndipo nimepewa madawa ya kukunywa ili niweze mtoto aokee mtoto ama akufe, mimi nikuwe uhai. Na kwa vile Mungu ananipenda, mtoto akatoka na miguu.
Mm.
Wakati ule ametoka na miguu ndiye amesukumwa, kwa sababu hata nguvu sikukuwa nayo. Wakati ule ametoka, mtoto hakulia, hakufanya nini, akapelekwa kwa nasari.
Mm.
Miezi kama miezi 2 hivi na nusu.
Mm.
Ikaonekana kwa sababu kuna shida inapatwa na watoto huko nyumbani, wale nimeacha kwa sababu hakuna wa kuangalia, hakuna wa kuwapea chakula, wanakimbia huko kwa watu kukula miwa, gandamia ili waweze kukua na kukula kwa sababu hakuna.
Mm. Yaani mume wako kule nyumbani umemwachia watoto lakini wameachwa peke yao.
Amewacha watoto wakaenda mahali anakaa.
Na huku mtoto amekuja muda wake bado.
Bado. Huko nimeomba, nikaambia madaktari ule alikuwa mkubwa hapo, nikamwambia tu niombe ruhusa niende nyumbani, afadhali huyu akufe niokoe wale wengi.
Mm.
Kwa sababu wale wanapitia shida moto sana, kwa sababu wale wa vijiji wakikuja kuniona wanaambia watoto wanateseka sana huko, afadhali waambiwe vile utaenda kutuza huyo mtoto kwa nyumba ili uweze kutafuta, tutakuletea chakula upike, kwa sababu tukileta chakula huko wanachapwa na wale wengine wa kifamilia, wakatoroka wakaacha chakula zile zikachukuliwa na familia hao brother hao wetu wa mume wangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa daktari akasema hapana, ni lazima mtoto akae huku mpaka amalize. Unajua kwamba huyo mtoto alikuwa na mdomo yake hakutosea kunyonya, kwa sababu mdomo yake ilikuwa kadogo sana.
Kunyonya.
Kwa hivyo ni mfereji na anaingishwa kwa mafua iende kwa tumbo, alafu mkamulie uweke kwa silage kwa mahali kwa ni cup kile kadogo ka mtoto, alafu ukagusha na silage, unampea hiyo kwa silage iende kwa tumbo.
Pai. Mm. Mkamulie maziwa. Mm. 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 Kwa tumbo.
Na kuna mahali unaambiwa usipitize hapo, kwa sababu ukipitiza bado ni shida, kwa sababu hapumuzi vizuri, anapewa pumzi na nini, kwa sababu alikuwa na shida sana.
Ufai. Mm. Mm. Mm.
Na wakati ule nimesema mimi nitamwacha huko, nikaangalia watoto, hapo ndipo wamenishikia wakaniambia watanipea ruhusa niende, na lakini niwe nimeangalia huyo mtoto sawa sawa asigojeke.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na hapo nikapewa ruhusa kwenda nyumbani. Ilikuwa shida ya kulipa
Mm.
nini pesa za huko hospitali, lakini kwa vile Mungu ananipenda, kuna watu wamenilipia hiyo nini, na Nikatoka nikaenda kuangalia watoto wale wengine. Wakati ule nimefika nyumbani, hata fare ya kwenda nyumbani ilikusaidiwa.
Uliacha mtoto huko ama ulikuja na
Nimepewa ruhusa, nikalipiwa na watu wa Samaria, alafu biro ya huko hospitali nikapewa ruhusa ya kwenda kutusa wale wengine, na nikaambiwa na madaktari niangalie huyu mtoto sana kwa sababu ya vile uhai wake huko, vile amezaliwa na vile ako.
bill? Hali yake.
Sasa nikaenda nyumbani. Wakati wa kutoka nimetoka, lakini kuenda nyumbani kwa sababu ni mbali ni shida, kwa sababu siwezi enda miguu, kwa sababu ni lazima nipate fare. Sasa hiyo nikaona Msamaria akaniuliza umepewa ruhusa? Nikamwambia haya, nimelipiwa, lakini pesa ya kwenda nyumbani fare sina. Akanitumia fare na akaenda. Nikifika nyumbani nikaanza kusaidiwa. Lakini wakati huo navumilia na nateseka tu, bado huyu mume wangu anaendelea tu, bwana yangu anaendelea kunichapa. Huku bado niko na mtoto huyo.
Wanakuchapa wakati bado una mtoto mchanga.
Na kuna wakati anafikanga kanisa kwa vile mtoto huyo alianza kuonekana ako na shida, hakui. Hata akiwa na miaka 5 ni kama mtoto wa miaka 2 ama miezi 2, kwa vile alikuwa mwili wake haukuangi, anakuwa anafinyiririka. Hata akikunywa kitu anafinyiririka, hakuna kuchange. Na hapo nimeanza kuona huyu mtoto wangu nako na shida, na nikaanza kumpeleka nini clinic. Nikaambia daktari, huyu mtoto wangu hakui kama vile wale wengine wanakuwa.
Na bwanako akasema aje, alikuwa anampenda,
Yeye ana shughuli, wewe ana shughuli. Hata wakati ule amekufa hakukuwa na shughuli ya watoto.
ana upendo na mtoto,
Hakuna. Hakukuwa na upendo. Mpaka nikauliza, kwani hii roho ya rejection inatoka kutoka kwetu inanifuata? Hii ni shida gani? Sisi tumerejectwa na baba yangu, tunalewa na mama na shida yangu, mpaka mama akakufa na juu ya shida, na mimi nimefuatwa na hii shida. Sasa nilikuwa nimepitia shida mingi sana. Na kuna wakati umefika, akakuja, wakati ule anakuja, anachukua huyo mtoto anamgogesha kwa ukuta ili akufe. Akasema yeye hazai watoto vieti. Nimwambie mahali nimetoa huyu mtoto.
anamgongesha kwa ukuta kabisa.
Kabisa. Anamgogesa, na wakati ule ninaenda kumuokoa, hapo ndipo shida inatokea kabisa sana, mpaka nikufie hapo nikichapwa. Hata kuna wakati alikuwa anachukua axe anigonge, lakini watoto hawa wakashikia hiyo. Kuna wakati alikuwa anachukua panga anikate, watoto wangu wakapiga nduru, akashika nini.
Pole mama, pole.
Lakini mimi nimepitia shida mingi sana kutoka nilewe mpaka hapo nimefika. Na kuna wakati mimi alinifuja mguu hapa akinigonga na mtungi imejaa maji kwa lita 30, ati kwa sababu nimekataa auwe huyo mtoto ili tuweze kuishi naye. Nikamwambia kama alikuwa kumua ili tuishi naye.
Alikuwa anataka mumue.
Nikamwambia kama wakati ule hajakuja hakukuwa unanipenda na haukukua tunaishi na wewe, ni madharau. Hata tukiua huyu kweli utaishi na mimi kweli? Haki, kuna wakati umefika mpaka tukakaa makao mingi sana kwa serikali, kwa sub chief, tukiongea hii maneno, na akiulizwa ni nini nimemfanyia, hata wakati ule amekufa bila kusema kuna jambo nimesawa fanya.
Nani alikufa mama? Nani alikufa?
Bwana yangu hata wakati ule, hata kutoka hivyo mpaka ule wakati amekufa, hakuambia mtu ati makosa nimemkosea. Hakusema ati kwa sababu hii ndio ninampigia ama hii ndio nitatuma, lakini kile anataka ni hataki huyu mtoto. Hata wale walikuwa wazuri hakuwasomesha, hakuwape chakula, hakunisaidia ati ijue huyu ndiye shida.
Kuna wakati umekuwa tunaongea mpaka kwa chifu, sub chifu, kwa DO, kwa DC, mpaka wakaona kuna wakati mimi sitakuwa uhai juu aweza enda aniue na uwe mtoto na ajiue. Kwa hivyo tukasema, serikali ikaona ni afadhali wani separate. Na wakati wale wameni separate wakaongea na mama yangu na baba yangu, wakasema afadhali wanipe makao, nyumba.
Haya, shikilia hapo Ruth. Na mtazamaji, kwa hivi sasa kama mtu anaweza kumsikia Ruth, ni kwamba serikali iliamua kwamba kidogo watenganishe, manake angekaa zaidi hali ingekuwa mbaya zaidi, lakini kuna jambo liliweza kutokea wakati huo. Mtazamaji, kwa hivi sasa napumzika kidogo na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu, siende mbali.